Hapa huyu asema kuna mama ana nyumba akaweka wasia will kwamba mimi nikifa, huyo mama yani mke akifa, nusu ya mali apewe mume wake. Sikia, umesikia hiyo wasia? Muko? Ili swala ni muhimu sana. Nusu ya mali ya ana nyumba, ile nyumba iuzwe. Mwanzo kuna nyumba, akifa yeye ile nyumba ifanye nini? Iuzwe. Baada ya kuuzwa, nusu ya mali apewe nani? Mumewe. Sikizeni nyinyi wenye nyumba, mimi sina nyumba, mimi nyumba yangu iko Kikowani, siusi iko Wiyoni. Sisi ni hapa kwenye suti kulai hapa Sarigoi. Nusu ya mali ya ile nyumba baada ya kuuzwa apewe mumewe. Mume alimwathiri huyu, mashallah, po waliishi uzuri. Kisha nusu kuna mradi afanyiwe. Auliza nini hukumu yake? Hukumu yake hutofanyiwa hata moya katika hilo. Hakuna mtu atokae kwenye giza kisha akamwambia hata mimi nende, kisha utatoka na tochi huko uiwashe, utaonekana wewe nini, huna akili. Mtu tochi uwasha kwa nyuma, uwasha kwa mbele. Usingojee ukifa ufanyiwe, sifanye wewe mwenyewe. Suala, kwa nini huyu mama ameweka will? Will yani wasia. Wasia wenyewe nyumba iuzwe. Wajua wewe ukifa ulokiacha si chako tena, elewa hilo. Ukiweka wasia ni 1/3 katika ule wasia. Mathalan, wewe una watoto wakorofi, Mungu awasalihishe wana wetu, lakini wewe ukanena mimi nikifa wasinirithi, kazi ya bure, watakurithi. Kama hutaki, kuanzia sasa gawanya. Bose, hii simu ni yako, mimi niazime tu nitumie, lakini kuanzia leo hii simu mimi niko hai, mtoto wangu hawezi tena kumpokonya. Ni mfano tu, sijakwambia yako, manake na hiyo kati ulokata leo. Tumefahamu sio? Mimi wajua katika sharia huruhusiwa kupiga mfano wowote, wala hauingii. Kwa sababu ni katika kufundisha, kwenye kufundisha wafaa kupiga mfano wowote, wala hauingii katika sharia. Sasa mimi nikisema hii simu nimempa rafiki yangu huyo, lakini mimi nakuomba ufanye nini? Uniazime nitumie mpaka mimi nife, lakini hii simu kuanzia leo ni ya nani? Watoto wangu hawana haki ya kuidai, nimpa kwa uhai. Sasa babetu hana chochote, ni hiyo simu. Mtu kwa chake haulizwi. Mimi nina nyumba moja tu, nyumba hii nikasema hii nyumba kwa uhai wangu nimeipa msikiti fulani, ila jamani msiipe misikiti. Misikiti mingine kisha huwadhulumu watu, misikiti mingine ikipewa wakfu huwanyanyasa watu, hunufaika watu wengine. Wenye kuswali kwenye ule msikiti hawanufaiki, wenye kuendesha ile misikiti hawanufaiki, hunufaika watu wengine. Kuwa ni makini, mkitaka kutoa kitu kukipa misikiti, kuweni makini. Misikiti mingine wanaosimamia madhalimu, hunyanyasa watu, hudhulumu watu, wao hujinufaisha kwa nyumba za Mungu. Makosa. Ogopeni. Na nyinyi msimamia wakfu, ogopeni Mungu. Na nyinyi mnaosapoti wanaosimamia wakfu, ogopeni Mungu. Kuweni wa kweli. Mtakuulizwa kesho kwa Mwenyezi Mungu, msikubali majina tu. Yeo watu wamekuwa hutezea senti wakizifanyia kitorobe, futari, mara sijui nini, watu maskini, watu wako hospitali hawana nini. Yaani watu hawataki kufanya kheri, watu wapenda ku show off. Huu ndio ukweli, watu wapenda show off. Kwani jamanini, mimi sipingi, lakini mimi nataka watu tuangalie first priority. Hebu niseme ni kweli, mashindano ya Qur'ani jambo zuri, si jambo zuri? Jambo zuri, si jambo zuri?
Lakini kuweka mashindano ya Qur'ani na kwenda kuwasomesha watu Qur'ani, lipi zuri? Nyinyi mmesikia kuna michango ya watu kwenda kuwasomesha wasomao dini, sote tunajua ni watu aina gani? Maskini. Umesikia kuna masponsa wa kusimamia watu wataka show off tu jamanini, watu wataka show off. Wateni tunene wazi, hawataki kufanya kheri. Senti zile, kwani ule soma Qur'ani? Wewe usoma Qur'ani ndio kashindane? Unajua watu wamewabadilisha watoto fikra, wamekuwa kusoma Qur'ani kwa ajili ya nini? Mashindano. Kuna watoto, wewe nenda pale Swalihina uangalie wale watoto wasomao, hali nzito, hali ngumu, nani awaangaliao? Watu wataka mashindano ya Qur'ani tu, sijui na wao pia hupata chochote. Mimi sipingi mashindano ya Qur'ani, lakini tuangalieni ulawia, first priority. Wewe unataka kupeleka watu umra, angalia watu manzo wagonjwa ni kina nani? Sasa wataka kufanya kheri, usingojee ufanyiwe, fanya wewe mwenyewe. Humwambii mtu mwendao kwenye giza ukamwambia njoo na taa nyuma yangu. Ndo mwenye taa ndo akao tanguliza kheri. Mwenyezi Mungu asema wama tuqaddimu, mutakachokitanguliza. Nikifa hujatanguliza wewe, wakikuruka. Vijana ni hawa majenzi, timinkifa wanangu na sawa mamangu kufa sasa, yeye auangalie matezo wao chako wewe watakuanguka nacho. Je, chao? Sasa kisharia kwanza hufai kuhusia wasia kwa anayestahiki kukurithi. Elewa hili. Wasia huhusiwa mtu ambaye kwamba yuko nje ya wirathi, ila yafaa, si madhambi, lakini mpaka sisi tukubali. Mathalan babetu aseme nimehusia katika wasia ndugu yenu mkubwa mpeni 1/3. Tukikubali sisi sawa, lakini tuna haki ya kunini, na tukikataa hatuambiwi tumeenda kinyume na matakwa ya nani? Ya baba, kwa sababu baba mwenyewe amekwenda kinyume na mipangilio ya nani? We baba huyu amepewa wasia, kwa nini usitosheke na kile aliopewa na Mungu? Wataka kumwekea plus? Kama alikuwa ataka plus, mpe kuanzia wewe hai. Sisi hatutokuuliza, mtu kwa chake haulizwi. Baba unaambia baba yetu bwana alipokuwa hai ana nyumba tatu, nyumba moja alimpa ndugu yetu sisi, alafu zilobaki akasema hizi nikifa mtagawanyana nyinyi, lakini hii mimi mwenyewe nimempa huyu. Je, yafaa haifai? Kwa nini haifai? Hiyo si dhulma? Mwate mtaka kuhukumiwa na nani? Na Mungu. Kama dhulma ameifanya atahukumiwa na Mungu. Hakuna kadhi yoyote aweza kubatilisha mtu ametoa kitu kwa uhai wake akasema huyu alidhulumu. Mwateni akapambana na Mungu. Ni wangapi wametudhulumu, mbona hamturudishii haki zetu? Mimi leo nina watoto, mmoja nikamwambia bwana, kila kiliokuwa changu nimekupa wewe kwa uhai wangu. Ndugu zake hawafai kutaradhi. Ile ni mali ya nani? Yangu mwenyewe, na mtu kwa chake haulizwi. Lakini ametudhulumu. Amekudhulumu kwa chako, amekudhulumu kwa changu. Kwani mali yako yangu? Jamanini, mimi mali yangu sikupewa na babangu, na wewe tafuta yako. Basi kutuatia sisi chochote, kwani tuliambiwa tuatiane? Hakuna maagano, hakuna agreement hiyo. Wewe, mimi niko hai hunigema. Unajua kugema? Mimi niko hai hunigema. Kifa wewe utantilia hata fatiha wewe? Sikuati. Sikuati. Ni afadhali mapema nizengee mahala nitoe sadaka ngana yua zitanifaa, lakini kukutarajia wewe Na wewe zengea zako. Yaani kuketi ukatarajia watu, si uambie kila mmoja ameandikiwa riziki yake? Kwani wewe yako ndio mimi na wewe tumeandikiwa pamoja? Kila mmoja akizaliwa, tumesoma kwanza jana, akizaliwa huandikiwa mambo mangapi? Manne, na moja katika maandishi huandikiwa na riziki yake, takuwa tajiri, takuwa hakuna walioandikiwa wawili watashare. Wewe kwa nini unataka kushare na mimi? Hakuna. Sasa huyu mama Aloandika mumewe apewe nusu katika hii nyumba, hakuna nusu. Mume atapewa ile ile haki yake ambayo yeye anastahiki. Huwezi jamanini, mirathi si kupeana, mirathi ni Mungu amegawanya. Ila je, ni lazima sisi turithi? Kurithi ni vipi? Kutukua fungu ambalo kwamba wewe umegawanyiwa na Mola. Hii ndio yaitwa kunini? Hii yaitwa nini? Mathalan, baba amekufa, ameacha watoto wawili, wa kike na wa kiume. Ameacha nyumba moja ina flati ngapi? Nyumba moja ina flati ngapi? Na alowawata watoto wake tu wawili, mtoto wa kike mmoja na mtoto wa kiume mmoja. Mirathi nyumba ugawanywa vipi? Mwanamke atachukua flati moja, mwanamume atachukua flati. Mwanamume amwambia yule mwanamke, wewe chukua mbili, mimi nitachukua. Maana madhambi kwenda kinyume na Mungu. Wamekubaliana, bismillah, Mungu awajaze kheri. Mwanamume mmoja masisters wawili akasema, jamanini, alhamdulillah, Mungu kama aliyua babetu akajenga nyumba ina flati ngapi? Moja yangu, moja yako, moja yako. Yafaa haifai? Yafaa. Lakini wakati tunapokuwa sasa, haya, Mungu anasemaje? Mimi sitaki, nimewapa nyinyi. Mimi mwenyewe majumba tele kwa tele. Kwa hiyo haki yangu jigawanyieni nyinyi, khalas, sawa. Lakini kupanga kisopangwa katika mirathi haifai. Kusema mimi nikifa huyu apewe nyingi kuliko huyu. We kazi yako ni kufa tu. We kufa, ukifa si tutajua tutadili nayo vipi. Sasa usiandike will ukamwandikia ambaye ashapewa fungu na Mwenyezi Mungu katika hiyo mirathi yako. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri? Naam, twende.